Haraka kabla watu wakuje. Naona. Ala. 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 Mshikilia. Ngoja tumweke huko. Yes, hello hello guys, once again Mark Mr International, kama kawaida tunasema Mr Subscribe stroke subscribe alongside Man Johnte mwenyewe ambayo tuko hapa siku ya leo. It is a day nini ambapo ni siku nyingine upya. Tunashukuru Mungu kwa uhai na afya. Natumai pia nyinyi mko salama na tunashukuru Mungu kwa siku ya leo, kwa sababu si wengi wameona siku ya leo. So guys, today we are here na hapa kuna a lot of tension, a lot of tension yenye tuko hapa na uoga mwingi, kwa sababu manze, yani today is today, unaona, whereby tulipewa siku mbili, that was yesterday na leo, unaona. So leo tumefika hapa na mbele nyuma we only have 40 shillings ambayo tunabakingi nayo tukikula mawatermelon, ndio tumefika na ule mama anajua tunakuja kununua shamba leo, tunakuja kununua shamba leo, lakini tunaambia Mungu enda tutangulie, Mungu ndo atutangulie, sio kwa sababu leo yani sijui tu yani site ya leo yani imekuwa tu yani like it is not a normal day.
Jesus fed 5,000 people with two bread at two loaves of fish and one two bread. So we can buy land with the 40, bob.
40 Shillings. Exactly. Unaona? That's the reason as to why we are here. Jana tulikuwa tumeenda kufanya mautafiti mbili tatu. Ndio tufanye nini? Ndio tuweze kufika siku ya
And we found whatever we wanted. Unajua, these guys mean, in fact, hello guys first. I hope you are well. I hope you are good. And I pray that God shines upon his blessings upon you ndio muendelee kukua vizuri, si ndio?
Yeah.
But acha tu leo ni complain. You guys are not patient, by the way. Kuange patient. Unajua mimi I've always followed instructions. Na mimi I've always been told be patient. Ukiharakisha mambo utaumia. Ukiharakisha mambo utaharibu. Be patient. Even that spirit was not patient. I hope hata nisikia. Was not patient. Sisi tukimwambia relax, we have know how we are going to do this. Unajua hapa, unajua hao watu walikuwa wanatuambia chukueni huyo mama mweke chini. Ile siku sijui kama walisikia, maana uliona mtu aking'olewa macho pale.
Hey, cheza.
Anang'olewa macho alafu anakulishwa macho.
Machi.
Hapa penye tuko the other side, sijui haezi onekana. Kuna mtu analima huko na ako na mapanga. Same tu huko kuna mtu analima na ako na mapanga. Tukishika mtu hapa ui ui, huku si kwetu. If you know how Dandora looks like, huku si kwetu.
Manze.
Tukikuja tunyongwe alafu tuuliwe, utasema "Ah, mbona tumekufa?"
Na ujue sisi ni wageni na yule mama pia unajua maybe huko amejulikana
Na plus ako na migadho.
Na kuna migadho zake. Unaona sasa hiyo it is dangerous.
So tukifa, who is going to be blamed? Ni sisi kwa sababu tulishika mama mtu kwa territory yake, ama ni wao kwa sababu walituambia tushike mama ya mtu, walituforce tushike mama ya mtu kwa territory zake?
Tutaambiwa we are trespassing.
Yeah, so be patient. Ukiharakisha kitu, mi I hope, I wish ungekuwa hapa then nikwambie we ndio we unataka mi mchukue, we mshike basi utoe, tuone kenye tafanyika. Watu mob justice ikikuja hapo useme unaona na amemshika, sio sisi, sio sisi. So guys, be patient. Yesterday we carried out our investigations and we knew about everything that we needed to know about, si ndio? So me, I believe, in fact I even had that vision that hatupiti leo, hata kama ni saa 5 usiku, hatupiti leo. This mission is going to be completed Because I believe, me I believe, me I believe tuko hapa na pale, tuko hapa na pale, tuko hapa na kwa sababu we still have something else to do, because mimi even yesterday I thought there is some thought imekuanga ikipotea kwa akili, but jana ilikuja, there is somebody's children wanateseka mahali, eh?
Kabisa.
And we have to help them because ni sisi tumeingizwa kwa mix ya kumsaidia. We have to, tungetegemea ule DCI, tuambie DCI hata kama basi fanya DCI wako, uende utafute hawa watoto. Ule DCI pia ni nunu. DCI ni nunu. DCI mwenyewe tukimleta hapa, mara sijui amekimbia wapi, mara anasema sijui sisi ni wachawi, mara sijui sisi ni wendawazimu tunaongea na saa hiyo yeye ndo mwenda wazimu anajiongelesha akikimbia kimbia. So it is us, tuseme tu nikaa tuko na watu wanatutegemea to go and help them. So pia sisi we are trying our level best.
Tulisema we are trying our luck. Tulisema hata tukue wagonjwa tutaja mission. Hata tukue tumekatwa miguu tutakuja tu mission.
Kabisa.
Because tumepatiwa that opportunity. Ingekuwa ni mtu mwingine amepatiwa, si angeenda? Sisi sasa tungekaa. But since imekuja kwetu, we have to go. So all in all, we still trust in God. Tuna believe. Hiyo uchovu aina gani? Si ndio?
Yeah.
Tutakuja. Tutakuja, tutaenda mission na tutasucceed. Ule mama tunasema if your day is written, it is written.
It is written.
It is written. Na leo mi nimesema leo hata kaa itapita, hata itafika saa 5 na 59, by hiyo saa 5 na 59 we will have completed the mission.
We have to.
We had 2 days. Yesterday we used the day ya kupanga. Today we fight.
Yes.
Yesterday we saw actions, today we fight. Sa all in all, tunaomba protection.
We pray for protection.
In fact, huyo mama kuja hapa sasa, huyo anaitwa aje huyo spirit?
Tutamwambia title deed. Kwanza tumeacha ule mwingine, tutamwambia title deed tumeacha kwa nini? The full amount tumeacha kwa gari, atuonyeshe title deed. Okay?
Tuende.
Sasa huyo mama huyu akuja tueleze. Si umeona panga venye ni sharp.
Sisi tunajua njia ya kumweka hapa. Sasa sisi tukishamdistract hapa, yeye akuja tupatie njia ya kutoa pete.
Hizi ni hii. Sasa tulikuwa tufanye aje? Si akuja tueleze shughuli ya kuishi.
Alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa nini hiyo? Sijui Price.
Dolphin. Da, d,
Ilikuwa ni Dolphin.
Doti. Dos.
Dorothy.
Dos, Dorothy.
Dorothy, Dorothy.
Doreen. Da.
Daisy.
Deyu.
Eh.
Daisy.
Si dildo, Daisy.
Na amesema dildo. Daisy.
Daisy, eh.
Daisy. Alikuwa anaitwa Daisy.
Yeah. Sasa tujui tumuite mara tatu vile nini. Akuja tuelekeze Eh.
Ilikuwa mara tatu.
Akuja tumalizie hapa shughuli ya kuishi.
Najua nimechanganyikiwa. Leo
Today yani ni do or die.
Today lunch imekuwa ngumu, so wacha tu tung'ang'ane. Hizi vitu zinaniziba hapa, zinanifunga.
Guys, hapo nyuma pia support us with prayers. Unaona? Support us with prayers.
Daisy.
Ilikuwa inaitwa hivyo.
Tumuite mfululizo. Tumuite mfululizo. One, two, three.
Daisy. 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 Last time alitoka huko kwa Mama Embe. Na tukimsaidia hii mission, a make sure pia nguo yake harusi pia sisi tukitaka kufanya harusi anatusaidia.
Sasa unataka kufanya harusi na nguo ya spirit. Utumie akili hata wewe.
Kazi si ati ni rahisi.
Leo ndio ile siku. Niliwapa siku ngapi? Mbili.
Ario.
Leo ndio siku ya mwisho. Ule mwanamke nguvu zake zinaisha.
Ai.
Na leo ni lazima tupate hiyo pete. Tusipopata hiyo pete, sijui itakuwaje.
Hata uanze na salamu, Daisy.
Sina muda. Hatuna muda wa kupoteza.
Ai. Sasa anasema hana muda. Ai, ai.
Lakini si ni leo tulikuwa tunafaa, leo ndio the second day, kwa hivyo ni leo tunafaa kutoa pete. That's why we have called you ndio tuwe.
Mimi sitaki harusi sasa.
Acha tukashtuka, Unanishtua.
Sasa unaona unanikaribia. Unajua amenigusa ni moto.
Acheni kuongea, hatuna muda. Swali.
Tumepata plan ya kudistract huyo mwanamke, kwa hivyo atakuja hapa. Sasa unajua kenye tunataka leo ni ile jinsi yenye tutatoa pete. Unajua
Hayo yote najua. Najua anakuja hapa. Na msijali. Mimi niliwaahidi kuwasaidia na nitawasaidia. Japo mtafanya kile nataka.
Sawa.
Juu nimewambia pia ule nguvu zake zinaisha. Leo ndio dawa yake inaisha.
Yaani leo ndio siku ya mwisho.
Leo ndio siku ya mwisho, hakuna siku ingine.
Johnte.
Mission inafaa ishe leo. Yaani namaanisha leo.
Hey.
Hata si tuna mipango ya kumaliza leo. Hata kama ni saa 5 na 59 itaisha leo.
Zero ni zero. Yaani kumundu kumundu leo.
Kumundu kumundu ni mutu kwa mutu.
Na unaona huku watu wamejaa huku na mapanga.
Najua. Ndio kwa sababu nawaambia pia nyinyi hamna muda, hauna msalama huku. Hamna.
Hey.
Bila mimi hamna usalama huku kabisa.
Hey. Sasa jana tuli strategize vile tutatoa mama hiyo nini, unaona? Lakini sasa wewe nini, bibi harusi, Unaona watu hatutaki mama apige kelele.
Sisi shida yetu tu ni watu wasikuje hapa. Kama ni kumnyonga tutamnyonga tumweke hapa chini.
Hakuna mtu atakuja.
Hata kama ni matiti tutafunga na kamba tumnyonge yote.
Ah, we. Sasa matiti na pete inaenda napi?
Atoe. Ah, ah. Sasa
Mimi nitawasaidia jinsi mtakavyotoa hiyo pete. Msijali, nitawasaidia.
Ai. Lazima. Na sasa singetusaidia huko mbele. Bwana tusaidie.
Nilijaribu ikashindikana. Siwezi mfikia. Nikimfikia hivi naishiwa na nguvu.
Cameraman.
Ndio kwa sababu nimetumia nyinyi.
Asikuja hapa kama hatujui.
Oh, ulishajaribu kumgusa.
Mara mingi ningekuwa nishamaliza kitambo, singekuwa nasumbukana, singekuwa na muda wa kupoteza na nyinyi.
Sasa hasira ni nini? Kwani sisi ndio tulikunyang'anya nguo ya harusi?
Lakini mimi niko na swali. Kuuana according to spirits ni dhambi. Mostly in the part of revenge. Hata tulifanya kazi na Queen Lilaya, lakini yeye aliua pepo, hakuua the vessel. So unajua
Wacha machungu.
Lazima niwe na machungu. Huyo mwanamke amenizungusha sana, ameniharibia mpango zangu zote.
Hey.
Sasa lazima niwe na machungu.
Na sasa mume wako,
Si utafanya tu harusi nyingine.
Harusi nyingine wapi? Unajua
Si atafanya tu harusi nyingine kama ni
Harusi gani?
Si harusi nyingine tu kama anaenda kufanya na Ai. Hey.
Hiyo pete ikitoka, ule jamaa atakuwa sawa, msijali. Hata haina haja ya kuleta hapa huyo jamaa, atakuwa sawa.
Ule bwanako
Atakuwa sawa kabisa after hiyo pete imetoka.
Kwani pete iko na uzito gani Johnte?
Kama hiyo pete haingekuwa na muhimu, singekuwa naifuatilia. Lakini mjue hiyo pete ina umuhimu, ndio kwa sababu mnaona naifuatilia.
Nilisikia iko na mali.
Hiyo pete iko na kila kitu.
Na tukikupea pete yako, mwili yetu tunataka iongee.
Msijali. Hayo tuliongea.
Nikwambia si mwili yetu.
Si mwili yetu sisi ndio tuliipata.
Mwili iko sawa. Msiwe na shaka.
Umempea maji na chakula.
Msijali kabisa.
Nyinyi ndio wale watoto mkiokota kitu unasema ni yetu kwa sababu mmeokota. Sasa mwili ni yetu aje?
Sasa niseme
Hamwezi toka hapa kama mjanipea hiyo pete.
Pete, pete.
Tulielewana.
Sasa si tunataka tu tupatie njia ya kutoa pete. Hiyo ndio shida.
Nitawasaidia, nitawapea sign. Kuna sign nitawatumia. Mkiona hiyo sign mjue.
Sasa si angekuwa hapa basi ndio nini hiyo shughuli.
Msijali, atakuja. Najua muda wake wa kukuja umefika, atakuja. Sasa hivi atafika hapa. Na sitaki anione. Nataka nione kama hiyo pete ishatoka kwa kidole chake.
Hey, hebu tutry naweza toa hiyo pete mkono yako.
Nataka kunioa.
Hebu siweke kidole pia wewe. Umeona?
Sasa kuwa ready kutoroka.
Sasa mimi naenda. Make sure mmetoa hiyo pete. Nimewambia nitawatumia sign.
Usitumie hiyo sign.
Nitawatumia.
Na tukikupea pete na hiyo hasira yako pia wewe uko tayari kutufungulia mwili yetu.
Nitawafungulia mwili yenu kwa sababu mlisaini na mimi. Msipofanya hivyo hata nyinyi mtakuwa baadhi yangu.
Sawa.
Hey, sawa.
Ati baadhi yako.
Kiswahili uelewi.
Tulielewana.
Sisi tulikuwa tunafanya
Sitaki mabishano, tulielewana.
Hatukuelewana tukufe.
Nimeenda.
Hatukuelewana tukufe kwa tukisha kupea pete yako fungulia mwili yetu.
Nimeenda, nitawatumia sign.
Na hiyo nguo yako ya harusi utanisaidia nayo basi pia mimi nifanye harusi tukishamaliza hii mission.
Harusi gani?
Si akimaliza hizi vitu. Hizi ni vitu gani wewe Johnte hizi? Ati tusipompata, ati tusipofaulu pete tunakufa leo.
Hebu ngoja kwanza. Hebu.
Umeshika.
Sekunde.
Nafaa ikuwe seconds.
Ah, sijashika pete.
Shika.
Pungua. Ah, tutafanya hivyo.
Sasa mimi ni huyo mama. Hebu. Nanunua shamba.
Pete imeenda.
Hivyo. Ako wapi? Leo hakuna wasahau. Hatubembelezi mtu.
Mwenye akianza kupiga nduru tutampiga kofi.
Leo ati bibi harusi anakuja kupigia kelele hapa ati pete isipotoka tena tunakufa.
Hata sisi tuko na hasira.
Sisi tuko na mwili yetu tunafaa tushughulike.
Tutamgonga head hata kama hiyo head yangu itapita through head yake.
Huyo mama, wewe ndio yeye anakuja. Mama, uko namna gani?
Hey. Ah, niko salama kabisa.
Ai.
Eh, habari ya kupotea.
Ai, niko salama.
Eh. Kwa wazima?
Tuko wazima kabisa.
Ah, karibu karibu kabisa sana. Yes.
Ai, uko fresh?
Ah, mimi niko fresh, labda nyinyi. Yes, leo
Leo mambo iko vulai.
Leo mami kwa vulai, leo mami kwa sherehe kubwa kubwa kabisa. Hata ng'ombe nimesha order.
Ai ai ai.
Leo tutakula tushibe.
Hizo ndio vitu natakanga kusikia.
Eh.
Vitu za chakula chakula hivi.
Chakula chakula.
Sasa niko njaa, unajua huku kwako? Huku kukuja ni mbali. Mbali sana. Na penye tunaikaa ni mbali.
Lakini msijali nitashiba. Sasa nitawaandaa kila kitu mtashiba.
Ziko wapi?
Hadi mbebe. Ah, nimeshafanya order.
Oh, haya, chakula ikuje.
Ah, hii nimeshafanya order.
Sasa unajua leo ndio our last day. Yeah. Because tomorrow I'll be going for my wedding.
Yeah.
And tomorrow it is a great day for me because kesho ndio napata mama, kesho ndio navaa pete, kesho ndio everything. So unajua lazima hii deal ya shamba iishe leo.
Leo.
Ah, sasa kuna zile pesa.
Pesa iko.
Pesa iko.
Iko wapi? Iko wapi?
Title deed. Unajua si nilikwambia it is very important for me to have the title deed.
Title deed iko ready kwa ndani ya gari. Hata kalamu ndio niko nayo nataka kusign. So haraka haraka tuwe.
Ai.
Mambo iishe. Yeah.
Kwanza leo umevaa KCB Bank.
Ndio hiyo sasa.
Hey.
Yeah. Utajuaje?
No. Sijui kama naweza pata watu wa kufyeka fyeka hapa.
Ah, hiyo sijali. Lakini bado shamba few.
Unajua nataka you know my wife, let me say my wife, let me call her my wife because she's already becoming my wife.
Tena rasmi.
Yeah? It is just tomorrow and she's already my, let me say my, no, my wife likes assets and my wife likes investing. So yeye anaongea lugha ya biashara. Yeye her love language ni biashara.
To cut short. Kwanza make sure ile shamba mmemalizana nayo. Sasa pesa iko alafu hiyo ingine baadaye. Hata wakati usijali. Hata itafanya karabati. Sasa pesa iko wapi tuseme haraka?
Pesa iko.
Pesa iko.
Usikudanganye, usishtuke.
Sasa wewe ndio ulikuwa umekuja na title deed hizo.
Ziko ready, ziko ndani hata kalamu ndio hii. Ready to sign. Nakupatia shamba.
Sasa hii ni kalamu, lakini hata wewe ni funny sana. Sasa tena kijiti imekuwa kalamu.
Kalamu iko kuna kalamu yani ile ya wino yenye kusign tu haiwezi vutika.
Sasa pesa nini, ilikuwa ishahesabiwa.
Pesa iko, pesa in fact iko kwa briefcase.
Ziko wapi tuone?
Si unaona mimi nimekuletea customer. Pia wewe unanipea yangu kidogo.
Iko wapi basi pesa?
Briefcase.
Unanipea yangu kidogo.
I have to see and sign the title deed.
Nimekuletea customer kwa shamba yangu.
Ziko wapi?
Najua vile nilikwambia my mama likes assets. Not assets.
Your assets.
Si asset.
Yeah.
Wewe unajua wewe unapenda nyash, so wewe unadhani ni kaa hii asset.
Sio hiyo.
Sio hii asset, asset ya mali, yeah? And she likes business, she talks business. So nikikuja hapa maybe nimemalizana na wedding, nikuja nimwambie, "Baby, I have brought you a gift."
Yes.
Nimfungue macho kwa wow.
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 Samba.
Samba ni nini? Oh, shamba.
Harakisheni bwana. Unajua masaa inaenda. Usije mkanipima akili.
Oh, okay. Sasa unajua we really want like the hata si tuko na imagine time inaisha.
Harakisheni, masaa inaenda.
Tunafaa tuingie meeting nyingine.
What even is the time?
Harakisheni basi niseme haraka haraka haraka.
Time inaisha. Please go tafadhali tuletee title deed.
Ziko ready, ziko ndani.
Sasa si ungekuwa umeshakuja nazo. Unajua kwani hujaifanya hii biashara?
Tusainie tu.
Mtu anakujanga, unaona kama sisi tunajitoa hadi tunajileta mpaka huko.
Hii biashara nimefanya mingi sana.
Imagine kutoka unajua penye tunatokanga?
Tunajileta hadi huku.
Kajiado.
Sasa ungekuwa ushabeba makaratasi umetuambia ndio hii.
Tunatoka Kajiado. That is like 2 hours travel to this place.
Hiyo Hizo zote ziko hapa ndani ya gari. Kusanya haraka haraka na kuenda.
Ah, unajua pia sisi hatuwezi lipa kitu hatuoni.
Yeah.
Ziko na tutatuna na nyinyi tutawaonyesha hiyo title deed.
Sasa hiyo title deed ingekuwa rahisi, ungekuja tu nayo hapa.
Ah, pale unajua Wewe unaelewa tu mambo ya shamba.
iko wapi?
Because hiyo title deed is just about signing.
Where is the money? Pesa iko wapi?
Wewe unaelewa tu mambo ya shamba.
Sasa hivi mnanizungusha, pesa iko wapi? Where is the money? Pesa iko wapi?
Sasa madam, sasa unajua ilikuwa ni kuelewana. In fact, the sign that we needed ni sign ya mzee. Hujakuja tena pia na mzee.
Hata mzee hajakuja.
Mzee alisema bora ni sign nitamuonyesha tu.
No, because the land is written under his name and under his sign.
Ndio, alisema
So he's the one who is supposed to sign.
Tushafanya search kila kitu ya shamba.
Sasa hizi alipata emergency.
Kwani vitu ziko wapi?
Alipata emergency kidogo ni mgonjwa.
Kwani mzee wako
Nimemsimamia. Unajua ali overwork. Sasa akaniambia
Kwani yeye na overworking? Kwani hata sisi tunafanyanga kazi Sunday to Sunday. Kwani hii yake ndio gani?
Yeah, na tunatafuta time kidogo. Kasa hii tumeacha biashara tuko hapa na
Huyo
Bana madam leta nini?
wewe.
Unajua kuna pesa huwa nafaa nigonge kidogo.
Hapana. Harakisheni bado tuseme haraka haraka.
Aya, sasa huyu ameanza gani tena?
Sasa unajua saa hapa hatuelewani biashara.
Unajua waste time.
Wewe ndio una waste time.
Hapana, pesa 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 money.
Pesa vitu ziko wapi bwana?
Ziko ndani ya gari, ziko tu hapa.
Ako wapi?
Sasa yeye ako ICU, ako ICU.
Ndio huyu, boss, boss, unaweza enda utuletee hiyo inaitwaje?
Sasa tena kwa ICU.
Hiyo pesa na briefcase. Saa hii ataona basi.
Ataenda. Wewe.
Ataenda.
Hawezi enda.
Enda huyu ataenda.
Si ni pesa anaenda kuleta.
Kuleta pesa, wewe tuletee logbook na mambo.
Hawezi enda, hawezi
Bwana. Wewe, enda wewe. Ambia nani Kevo. Fanya aje? Si aende. Si tuleta title deed.
Ako ready, ndio huo ako ready kuenda title deed.
Story mingi mingi ni ya nini? Ete ni pesa bwana.
Inaitwa aje? Pesa. Pesa nimekuambia iko kwa briefcase already sort.
Ambia watu wako waache kutuangalia. Watu wako Sisi hapa tuko vita, hapa tuko mambo ya shamba.
Story mingi ni ya nini? Ete ni pesa. Pesa, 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 pesa. Harakisheni ama watu ni wamalize wote dakika moja. Pesa. Money.
Sasa tena kumaliza nani?
Sasa mmenicheza up and down, up and down.
Sasa tumekucheza wapi na hata mimi ukienda kununua gari unaitishangwa logbook.
Harakisheni pesa. Ah, sasa mmeniangusha bwana.
Sasa tumekuangusha wapi? Wewe pia wewe wacha zako wewe bana. Huyu mama anasema nini?
Leteni pesa.
Masaa ni mbaya hapa.
Leteni pesa bwana. Cash money.
Tujitambue.
Cash money.
Tujitambue.
Signal is wewe una signal.
Huyu mama, wewe mama, hebu songa hapa kidogo. Hawa watu wako wanatuangalia.
Leteni pesa, leteni pesa.
Songa hapa.
Wanatuangalia vibaya, usiongee na wao.
Wewe mama, usisonge hapa, pesa pesa za nini?
Leteni pesa.
Wewe songa hapa tumalize maneno.
Money, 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 money. Harakisheni.
Wewe mama songa hapa bana.
Harakisheni pesa, pesa.
Hebu ambia watu wako waache kutuangalia angalia hapa, wanatuangalia angalia nini?
Leteni pesa. Speed, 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 speed.
Huyu mama anajifanya aje wewe?
Money, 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 money.
Tufanye hivi eh. Mark, time inaisha.
Leteni pesa. Money.
Time mbaya.
Wewe tufanye hivi, tufanye maneno.
Pesa.
Tufanye hivi tutoke hapa.
Tufanye hivyo. Unajua masaa ni mbaya na nimeisha.
Kamba.
Unaona vile kunaanza kukuwa na tension kidogo hivi ya mashamba shamba hivi.
Mmoja wao ameenda. Mmoja wao ameenda.
Mmoja ameenda.
Ameenda.
Huyu mwingine, wacha huyu mwingine asonge songe atoke hapo.
Oe.
Mama vile unacheza na sisi hapa.
Pesa, money, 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 money.
Signal sioni, alafu yeye pia anataka kutuweka hapa.
Wewe mama songa hapa. Hatuna masaa yako wewe.
Leteni pesa. Leteni pesa, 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 money, money. Ama ni change mind saa hii.
Una change mind nini?
Niitie watu Kuna Kuna security kwa hapa.
Unajua huyu nilikuwa ni broker, mimi nimebroke hii land. Anafaa nipatie pesa ingine.
3 2
Niitie security hapa saa hii. Pesa, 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 money.
Ngoja ngoja huyu mwingine Wewe unalia pesa pesa pesa.
Money, Money, money. Sasa nimeshafanya kila kitu. Title deeds ziko ready.
Haya. Kuja unipatie namba basi.
Patiana namba basi. Si usonge hapa. Upatiwe ni namba.
Namba.
Pesa, pesa, 07 12
Sikujiweke.
Niweke pesa hapa.
Mark.
Weka.
Mark.
We,
Signal.
Kwani si umemaliza? Wewe chukua simu bana.
Details, details, details.
Details gani?
Unajiwekea amount. Si ni mimi naweka amount.
Wewe unajiwekea amount, wewe acha wewe toa mkono yako hapo.
Nimeshaweka.
Mimi nakuwekea amount.
Send, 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 send.
Wewe Johnte.
Nini gani?
Johnte.
Eh, eh, eh.
Wewe Johnte.
We.
Hizi nini tena unafanya kichwa pia wewe? Unafanya nini hizi?
Hizi ni gani tena? Mama yo.
Wewe ni nini unafanya? Unafanya.
Jesus Christ.
Ngoja.
Pepo ndo signal. Mark. Pepo ndo signal. Mark, pepo ndo signal. Mark, pepo ndo signal.
Unaniuma.
Mark, pepo ndo signal. Mark, pepo ndo signal.
Nini unafanya kwa kichwa? Kuna kwa kichwa. Wewe mama unajua unapoteza wakati hapa.
Hakuna nguvu Mark. Director.
Unaenda kweli. Fungua mkono. Wewe, Unataka kufungua.
Mkono tunavunja. Anavunja kidole. Tena amevunja kidole.
Kuna nguvu kiasi gani?
Uno.
Hebu sikia. Wewe toa. Si ngoja
Mark. Signal.
Nini?
Signal.
Ndio hiyo kitu umevaa.
Shika hii.
Wewe.
Ananitega.
Toa. Hiyo ndio signal. Fanyishe. Weka kwenye kichwa yake nimemshikilia. Weka haraka kabla watu wakuje. Unaona? Eh, eh. Hiyo ndio signal. Wewe. Ala. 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 Wewe. Wewe. Mshikilia. Ngoja tumweke huku.
Hatoki.
Wewe, si ngoja tumweke huku watu watatuona. Mshikilie vizuri. Mgeuze hivi. Wewe, director shikilia hii haraka. Shikilia hii. Hapa hapa. Weka hizo mkono zako huku vizuri wewe. Toa. Wewe toa. Toa. Ai, wewe. Ndio hiyo. Nini?
Ni mzito. Ni mzito.
Hawa watu wewe. Unasikia nini? Lala hapo wewe.
Ni mzito.
Nini wewe? Wewe usitoke hapo.
Nimekutafuta mara mingi, ulifikiria sitakupata. Leo ndio mwisho wako.
Mwisho wa nani?
Hakuna msamaha.
Eh.
Leo ndio mwisho wako. Ulichonifanyia nitakifanya mara mbili zaidi.
Mara mbili usifanye mara nane basi.
Leo lazima ukufe.
Ona, si tulisema hakuna kuuana.
Niko na hasira na huyu.
Ndio nguvu yake.
Leo lazima nikumalize. Nivalisheni hiyo pete.
Pete gani?
Nivalisheni pete nimalize huyu.
We, hebu acha ujinga.
Acheni kubishana, nivalisheni hiyo pete.
Pete gani? Pete gani? Pete gani?
Msiponivalisha pete basi namaliza nyinyi wote.
We, tulikuwa tumepanga.
Nipe hiyo pete.
Not part of the agreement.
We, mpango Tulikuwa tumepanga mpango.
Huyu lazima amalizike leo.
Not part of the agreement.
Sitaki kusikia msamaha yako. Nivalishe hiyo pete.
Not part of the agreement.
Basi ingiza kwa mapua basi. Ingiza kwa mapua yangu basi.
Nipe hiyo pete.
Kama unataka.
Ambia mwenzenu anipe hiyo pete.
Pete gani? Hakuna pete tunakupatia mpaka tupatie mwili yetu.
Tumeng'ang'ana. Nimevunjwa kidole.
Unajua tumefanya hapa.
Hata kidole yangu inakaa.
Mnanivalisha mnivalishi.
Hatukuvalishi. Ingiza basi kwa mapua yangu.
Nitawamaliza leo.
Nikuvalishe. Wewe Johnte,
Nawamaliza leo.
Unamaliza nani?
Nivalishe hiyo pete.
Uongo in the Holy Jesus Christ haifanyi katika jina la Yesu. Haiwezi katika jina la Yesu.
Wewe endesha hizo trailer zako hivyo. Zungusha tu hapa utaweza.
Haiwezi katika jina la Yesu.
Endesha hizo trailer zako. Wewe, Johnte, watu wanakaa. Wewe una watu wanakaa. Wewe Johnte. Wewe, ni wapi? Ni huku. Wewe, Johnte.